Sawa mzee. Mzee, tumepata malalamiko yako kuwa umepoteza cheti. Sasa licha ya hivyo, tunataka kujua majina yako kamili, unaitwa nani, unatokea sehemu gani na unaishi wapi?
Mimi bwana kwa jina naitwa Mzee Kitupe.
Sawa.
Nimezaliwa kipindi kile cha mzige kile, kipindi ambacho kile mvua nyingi na nzige kile ndio kipindi ambacho mimi nimezaliwa kile.
Sasa mzee, ukituambia kwamba kipindi cha nzige mvua nyingi umezaliwa, sisi tutashindwa kukuelewa ni kipindi gani, kwa sababu vipindi vipo miaka yote. Tuelezee mwaka gani uliozaliwa, tarehe ngapi, mwaka wako, ili tuweze kukufaulishia cheti chako.
Nimekuambia nimezaliwa kile kipindi cha nzige, kile kipindi cha mvua nyingi ndio ambacho kipindi ambacho mimi nimezaliwa. Kijana unanielewa, unanisikia kijana wewe?
Yaani hapo sisi hatutokuelewa, maana cheti tutaenda kutengenezaje mzee wangu? Sisi tunataka mwaka wako, mwaka wako asilia.
Kijana unaonekana una matatizo kijana, unanitafuta. Mimi ndo Mzee Kitupe, unajua mtaa wote wananijua mimi ndo Mzee Kitupe. Kijana unanitafuta. Nimeshakwambia mimi nimezaliwa kipindi kile cha nzige cha mvua nyingi kijana, unanielewa? Na cheti changu kisipoletwa hapa mshipa unakuhusu.
Mshipa tena mzee. Akati mimi nimekuuliza swali sahihi kwa sababu unataka tujue mwaka kama bwana mwaka 2000, mwaka 1000, mwaka ndo tuende kutengeneza cheti chako. Hivyo sisi tutaandika nini kwenye cheti mzee?
Wewe kijana una matatizo. Una matatizo? Ah, toka. Hebu toka, toka. Na wewe kamera, hebu zima kamera, hebu zima kamera. Wewe kijana, nimekwambia zima kamera.
Mzee.